Kwa hiyo ina maana Jordan wewe bado hujabadilika. Bado na mambo yako yale yale tu ya zamani. Labda nikwambie tu kitu. Mimi sihitaji mpenzi wa kuwa naye. Ninahitaji mume. Kwa hiyo kama unaona umuhimu wangu au nilichoongea kina maana, ni wewe kuja kwetu kutoa barua na kunioa, na sio habari za kwenda chumbani kwako.
Sania, samahani sana. Kusema kweli imekuwa kama surprise kwangu. Nikashindwa nini cha kufanya. Lakini Sania, mimi niko radhi kukuoa. Lakini kwa sasa sina kitega uchumi chochote kile. Isitoshe nimetoka kuachana na Chiko. Sina kibarua kwa sasa. Nawezaje kukuoa wewe?
Sikiza nikwambie Jordan, hayo yote hayana maana. Cha msingi wewe ni kuja nyumbani, kujitambulisha, kutoa barua na kunioa. Mimi nina imani mwanamke anayejielewa na mwenye akili atamfanya mume wake kuwa tajiri, tena kihalali kabisa. Kwa hiyo kuhusu wewe kutokuwa na kazi au kutokuwa na pesa, kwangu mimi sio shida. Mimi najua tutakaa, tutaelewana na tutaishi vizuri. Na hizo pesa tutazipata tu kihalali. Kwa hiyo kuhusu hilo wala usijali.
Kusema kweli nafurahi sana kusikia hivyo Sania. Yaani na harusi yetu nitahakikisha kabisa wakina Umi, wakina Rita wote wanakuja kwenye sherehe yetu. Asante sana.
Haya Jordan, asante. Mimi nadhani yalikuwa ni hayo tu ya kukwambia.
Niwaambie tu huyu ndo mpenzi wangu, hakuna mwingine, nitempa moyo wangu. Mwenzenu napendwa, mfano wake hakuna, nachotaka napewa, hata nisipopambana.
Kusema kweli ndugu yangu, Sania ananichanganya sana akili yangu. Yaani anataka mimi nimuoe. Nawezaje kumuoa katika hali ngumu ya maisha aliyokuwa nayo?
Jordan, kama binti mwenyewe ameridhia umuoe, haina shida. Na pia kama ameridhia na maisha yako ambayo uko nayo sasa hivi, sawa, muoe. Vipi?
Manyuka. Halo?
Nimemuona.
Una hakika ni yeye?
Ni yeye mwenyewe kabisa. Tena inaonyesha sio mbali na elia hii.
Sawa. Sasa endelea kumfuatilia hatua kwa hatua. Usiache hata chembe.
Hakuna wasiwasi juu ya hilo. Kila kitu kitakuwa sawa. Nitazidi kumfuatilia nijue nyenendo zake.
Halo?
Halo? Halo? Halo?
Vipi?
Kwa jinsi nilivyosikia, Manyuka atakuwa amenaswa.
Vizuri.
Vizuri. Kivipi wakati mtu ametekwa?
Jordan, unajua kuna akili nimeitumia kwa yule dogo. Yule dogo nimemweka GPRS. Kwa hiyo kila atakapoenda, kila atakapoingia lazima tufahamu. Kwa hiyo kazi yetu itakuwa nyepesi tu.
Sasa hiyo GPS ambayo umeunganisha wewe, tunaifuatilia vipi sasa? Wakati una kifaa chochote hicho?
Nimeunganisha na simu yangu Jordan. Na tunapoteza muda hapa, tuondoke.
Kila kukicha humu ndani haziishi tafarani, kila nikitenda wema naonekana sina fadhila. Yani bora ningefanya makosa ningesema.
Purchase your tracks today.
Ndugu zangu, Mama Tasha
Naam.
na vijana wetu pale, Mr. Tasha na Mr. Kai, mimi nina machache ya kusema kwenu. Ama kwa hakika Zatiti tulimpenda sana, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Hatuna budi kukubali matokeo. Iliyobaki kwetu ni moja tu, tunapaswa kusema qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna lillahi rajiun.
Lakini pia niseme ndugu zangu, mimi niwashukuru kwa kutoka huko mjini na kuja kutunga mkono ndugu zenu katika hili. Mr. Tasha, pole sana baba.
Asante baba. Mimi niseme asante sana baba, na nikuahidi tu, hata kama Zatiti amefariki, lakini sisi kwa umoja wetu huu huu tutaendelea kushikamana na kutoa kila aina ya ushirikiano ambao utahitajika huku, hata kama sisi tutakuwa mjini. Lakini kwenye hili swala la kutushukuru, mimi naona sisi hatupaswi sana kushukuriwa katika hili, kwa sababu huyu mtu ambaye amefariki, sisi hapa wote ni mpendwa wetu.
Sawa sawa,
Ndio maana kwa wakati huu watu wote hawapo, wameondoka, lakini sisi mpaka sasa hivi bado tuko hapa. Hii inathibitisha kwamba sisi ndo wenyewe wenye hili jambo.
ni kweli kabisa.
Kilichobakia kwetu ni kumwomba Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Zatiti huko alipo.
Amen.
Amen. Lakini mimi niahidi jambo moja. Huyu mtu ambaye amesababisha mpaka mke wangu akajiua na kupotea kwa mtoto wangu, lazima atalipa.
Inaniumiza roho, inaniumiza.
Kijana, sipo hapa kwa ajili ya kuchekesha chekesha. Swali langu ni moja tu, nataka nijue ni nani amekutuma unifuatilie? Ongea. Nani amekutuma?
Sijui chochote.
Vijana kama nyinyi napenda sana. Na kuweza kwa mara ya pili. Nataka uniambie nani amekutuma?
Nakuuliza kwa mara ya pili. Ni nani amekutuma unifuatilie mimi?
Mimi sijui chochote. Nisamehe.
Nakuuliza kwa mara ya tatu. Nani amekutuma unifuatilie mimi?
Nisamehe, sijui chochote.
Wewe ni kiburi eh? Sasa nitakuonesha. Wewe si kiburi? Unataka kusema au sio? Nataka uniambie ni nani amekutuma unifuatilie mimi? Sema haraka sana. Unajifanya kiburi.
Mimi sijui chochote.
Wewe ni kiburi?
Sijui chochote.
Wewe ni kiburi? Boss, nimemgundua yule kijana mpya ambaye anatufuatilia. Na mpaka sasa ninavyokuambia nipo naye hapa. Okay boss. Sasa ngoja nikuoneshe. Wewe si kiburi? Kiburi kama nyinyi mimi nawapenda sana.
Unanionea tu.
Mmoja ndio umekataa kusema ukweli. Laiti kama ungesema ukweli, mambo hayo yasingekukuta.
Mimi hakuna chochote ambacho mimi nakijua.
Kijana, leo hauna bahati na kuua.
Nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi, nadharaulika humu ndani, nabaki nayo moyoni.
Purchase your tracks today.
Nimezaliwa masikini, nimekubaliana na hii hali ya kudharaulika, kuaibishwa na matusi yote ya nguoni. Sasa nitafanya nini wakati mwenzangu kashika mpini?
Purchase your tracks today.
Nikileta utata tafungishwa vilago, rudi kijijini.
Tasha mwanangu, maneno gani hayo unaongea eh? Kwa nini unaweka ahadi na visasi kiasi hicho? Kwa hiyo wewe hutaki kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba ndio mweza wa kila kitu eh? Hapana mwanangu, usipende kuahidi vitu kama hivyo na kuweka visasi. Kikubwa tumshukuru Mwenyezi Mungu na ndio muweza wa kila kitu na ndiye aliyepanga haya yote yatokee. Au sio hivyo Mwile?
Ni sahihi kabisa.
Acha kabisa visasi.
Tasha mwanangu, msikize mama yako.
Halo. Salama tu, vipi habari za huko? Irene amepatikana?
Aya, yamenizidia.
Eh.
Heri sikovu ponge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, siri nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho.
Jamani, hii simu niliyoipokea hapa imenipa taarifa ya kwamba Irene kumbe alitekwa na mpaka dakika hii ameshapatikana.
Hivyo kulingana na muda huu, kwa kuwa bado unaruhusu, ni vyema vijana wangu tukawahi huko mjini ili kujua nini kinachoendelea na haswa kufahamu mjukuu wetu yuko wapi. Mwile, huyo binti ndio alotoroka na mjukuu wetu, na kwa kuwa sasa hivi ameshapatikana, basi ni vyema sisi tukaenda kujua huyo mjukuu wetu yupo ama nini kinachoendelea baada ya yeye kupatikana.
Naam. Mimi nimekuelewa vizuri, na kutokana na taarifa hii ulioipata sina budi kuridhia katika hilo. Naomba nisiseme maneno mengi, wacha nikuruhusu na msafara wako juu ya kufuatilia tatizo lililopo mbele yako. Nikuombe jambo moja tu, huyu shemeji yako Warda, ningeomba uridhie abaki hapa nyumbani, kwa sababu tu aweze kumliwaza mama yake. Kwa sasa mama yake hayupo sawa hata kidogo. Baba,
Mimi sina kipingamizi katika hilo baba, kwa sababu hali aliyokuwa nayo mama ni kweli kabisa anahitaji msaidizi. Maana unawezekana ukaenda kwenye kutafuta riziki hapa nyumbani, mama lazima awe na mtu ambaye atakuwa anampa faraja. Kwa hiyo katika hilo mimi sina kipingamizi, roho safi kabisa.
asante sana.
Mi kwa upande wangu pia niendelee kuwaomba kama alivyosema Bwana Tasha hapa, hatupaswi kutoa shukrani kwenye hili, maana sisi tayari ni familia moja.
Ndio.
Kwa hiyo jambo la msingi kwa sasa, tuendeleze mshikamano na tudumishe amani na upendo kwenye hii familia. Na pia sisi tunawaahidi kuwa tutawapa ushirikiano wa hali na mali. Ila naomba niwape angalizo. Kama huyo mtuhumiwa aliweza kumwagia tindikali Bwana Tasha na kumuiba huyo mtoto, basi huyo mtu hafai kuishi kwenye jamii ya watu. Na kwa kuwa hatuwezi kurudisha muda nyuma na hatuwezi kubadili yaliyopita, basi natupaswa sisi wote kuchukua tahadhari kwa kila hatua tutakayochukua kwenye maisha yetu kuanzia sasa. Mimi ni hayo tu ndugu zangu.
Ila Baba umenipa moyo wa subira, ila Baba nitashindwa kuvumilia. Nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi, nadharaulika humu ndani, nabaki nayo moyoni.
Yaani leo nimepata kuthibitisha kwamba pema sijapopema, ukija pema si pema tena. Yaani Mama Tasha, ifike hatua mtambue kwamba na mimi Ganyai ni binadamu, nina roho, nina moyo. Kitendo mlichonifanyia mmenikosea sana. Kwani unatokea msiba Sawa, kwenye mambo mengine is okay, mnaweza mkamtenga mtu mkafanya mnachofanya, lakini msiba, kitu ambacho hata watu baki wanashirikishwa, msiba wa mkwe wangu, mke wa mtoto wangu wa damu, mtoto wangu wa pekee, mnashindwa kunitaarifu, mnazika, mnamaliza, mnarudi. Mmenikosea sana, na hii imeniuma, yaani imeniuma kutoka katika uvungu wa moyo wangu, imeniuma sana.
Hivi we mzee, unajisikia unachokiongea? Unaongea kuhusu nini wewe? Eh? Unaongelea swala la msiba. Hivi msiba hujui kama ni msiba tu? Msiba ni sherehe, ni harusi, ni ngoma, kusema tutapita tualike kila mtu.
Si ni msiba, msiba na taarifa. Siku zote msiba ni tukio la ghafla. Sasa hiyo mialiko ambayo unahitaji iwe ni mialiko ya aina gani? Na kama ujuavyo dini yetu, mtu anapofariki anatakiwa azikwe. Eh? Sasa wewe unang'ang'ana kwamba taarifa, taarifa, taarifa gani unataka kupewa? Eh? Amekufa kiongozi wa nchi? Tutoe matangazo kwenye vyombo vya habari au ni kitu gani hasa? Nisikilize Ganyai. Nina wakati mgumu sana kulingana na yote niliyoyapitia. Sasa nahitaji muda wa kupumzika, kutafakari, kurelax. Sihitaji tension ya aina yoyote. Kama umekuja na kelele kama ulivyozoea, niache nimalize Ganyai.
Hebu nyamaza. No. Hebu nimejaribu, nimekuacha uzungumze.
Niache nimalize.
Nimekuvumilia kwa muda mrefu, nimekaa kimya. Lakini naona unaendelea kunikera. Na katika maelezo yangu ya mwanzo nimekwambia mimi ni binadamu, nina roho. Hivi kwa nini unakuwa mbinafsi kiasi hiko? Ni sawa, msiba ni kitu cha ghafla, lakini wapo watu wa kuwasahau. Hivi kweli Mama Tasha ukanisahau mimi? Mimi Mr. Ganyai nasahaulika vipi? Sikuelewi. Yaani mimi nimeacha mambo yangu yote, nahangaika kutafuta mtoto apatikane. Nimeacha kila kitu, eti nyinyi mnakwenda kunisahau. Na nimechoshwa pia na hivi vitu. La
Au sababu kwa Elisa? Nalala sasa mama. Mama usilale.
Uko kwenye shoti hiyo. Hapo usifanye hata hivi mwenzako.
Mimi sijakuwa, mimi niko busy huko.
Hapo kuna ile nani aliongea download yake aliongea alisema umesikia wewe Tasha ile alosema kwamba Batiti hatunaye lakini hatujui hata mjukuu wetu ila
Kweli.
Tasha alikuwa anaendelea.
Nimezaliwa masikini, nimekubaliana na hii hali ya kudharaulika, kuaibishwa na matusi yote ya nguoni. Sasa nitafanya nini wakati mwenzangu kashika mpini? Nikileta utata tafungishwa vilago, rudi kijijini. Ila baba ulotumba masikini, wapi twelekea? Mana kila kukicha tunatumikia walofanikiwa. Ala baba, baba we, baba. Nafanya kazi za ndani, house girl mindo,